Mpenzi mtazamaji wa Power News, hivi leo tumeshuhudia tukio kubwa ambalo meya wa jiji la Kigamboni ambalo amelifanya eneo la Kigamboni.
Mafimbo akiwa na wenyeviti wa serikali zote za mitaa zote tatu wako hapa kwa ajili ya kutoa elimu juu ya sensa. Lakini vile vile mkuu wetu wa wilaya dada yetu Fatuma Almas Nyangasa atakuwepo eneo hili.
Lengo na madhumuni ni kuzidi kuhamasisha watu kuhesabiwa tarehe 23 ya mwezi wa 8.
Hivyo basi wewe sogea eneo hili ili usikilize nini kinachojiri, kwa nini tumeitwa hapa na ipi elimu juu ya sensa.
Tumeona maandamano makubwa, maandamano mazuri walioyafanya barabarani mpaka eneo hili, lengo likiwa ni kumsapoti rais wetu katika swala zima la sensa.
Hivyo basi wewe mkazi, kaa karibu na wale wanaokaa sehemu.
Tukio muhimu sana sisi kama Watanzania ni tukio la sensa. Nikiwa kwenye nafasi ya udiwani, kata yetu ya Tungi tumejipanga vilivyo kwenye kuhakikisha kuwa safari hii tunapata takwimu sahihi za idadi ya watu kwenye kata yetu ya Tungi. Sensa ya 2012 idadi ya wanatungi ilikuwa inaonekana ni 23,000, lakini idadi ya wanakigamboni wote ilikuwa ni 162,000. Kwa maana ile, kama hatukwenda vizuri kama sensa hii tunayotarajia ya kidijitali, tunaweza pia tukaenda na takwimu hizi ambazo kwetu tunakuwa hatuamini na tunaona ziko pungufu. Kwa hiyo mgao wa keki ya taifa unapokuja unalenga zaidi takwimu za idadi ya watu kuanzia ngazi ya wilaya, lakini pia mpaka kwenye maeneo madogo madogo ngazi ya kata. Kwa hiyo ni vyema tuhakikishe kuwa wananchi wetu wote wa kata ya Tungi wanahesabiwa siku ya kuamkia sensa tarehe 23. Ipo mikakati mbalimbali ambayo tumeifanya na tunatarajia kwa siku hizi sita zinazofuata tutaendelea kuisimamia na kuhakikisha kuwa haachwi mtu. Kama kauli mbiu tuliyozoea ya nyakati za uchaguzi, tunasema nyumba kwa nyumba, kitanda kwa kitanda. Safari hii sensa ni nyumba kwa nyumba, kitanda kwa kitanda.